Ni katika hafla ya kufuzu ya wanafunzi wa vyuo vya anuwai kaunti ya Nakuru, ambapo katibu wa afya ya umma Mary Muthoni ametoa onyo kali kwa kliniki za urembo zinazojihusisha na urekebishaji wa kimwili na ambazo hazijasajiliwa kuhakikisha kuwa zimefungwa. Katibu huyu akisema kuwa watu wengi wamepoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa kliniki kama hizo. Muthoni aidha amekiri kuwa hapigi marufuku shughuli hizo za urembo kwa vile kunao wanazozihitaji, ila zifanywe kwa njia inayostahili na watu walioruhusiwa kuziendeleza.
And we are not saying that people have been restricted from going for plastic surgery. There are many people that deserve actually to go for plastic surgery. Maybe you have extensive burns and all that. But we are saying whoever is running the spas unauthorized must close them. We are not going to allow people to continue dying because of irresponsibility of individuals who are selfish and hungry for.
Akiangazia suala la matumizi ya dawa za kulevya, Katibu Muthoni amekashifu matumizi ya mihadarati kama shisha, akisema kuwa vijana wengi wanapojiingiza katika matumizi ya dawa kama hizo wanakosa kujiendeleza kimaisha. Aidha, ametoa wito kwa jamii kusaidia katika kufanikisha vita ya serikali dhidi ya dawa za kulevya.
And we will not also allow products like shisha to continue being taken in this country, whether to manufacture, sell, or even market to the people of this country. Because these people who are leaving TVET, they go and get fond of them, and then they get intertwined into them, and they are not able to continue building their economy the way it is supposed to be. Therefore, let us take care of our families, let us take care of our society, let us take care of our children.
You can be able to tell who's not able and who's able to pay. So we actually took those who cannot afford it completely, completely. And we decided instead of paying for them maybe 6 months, we agreed we pay for them the whole year so that they can be able to get access to that health facility. We already have also data of those people who cannot afford. They are about 3,000 people. So what we could afford right now is for the 600.
Wanafunzi 200 wa eneo bunge la Bahati pia wamefadhiliwa katika masomo ya shule za upili wakinufaika kwa kupewa karo. Immaculate Karimi, Undugu TV.